Naitwa Dr. Baraka Fredrick Kileo, ni daktari bingwa wa upasuaji kinywa na mataya Hospitali ya Taifa Muhimbili. Leo tupo hapa kwa ajili ya kufanya upasuaji wa kibingwa na wa kwanza kabisa wa kuweza kurekebisha mataya ya mgonjwa ambaye alikuwa na tatizo la mifupa ya taya la juu na chini kukaa vibaya. Upasuaji huu utachukua muda wa masaa 6 na unaongozwa na daktari mbobezi Dr. Mulokozi Lugakingira ambaye yuko hapa kwa ajili ya kutusaidia sisi madaktari wa hapa Hospitali ya Taifa Muhimbili kuongeza ujuzi. Upasuaji huu unawasaidia wale wagonjwa ambao wamekuwa wakiwa na mataya ambayo yamekaa vibaya, lakini wamekuwa hawapati matibabu. Lakini kuanzia sasa, baada ya hapa, wagonjwa hawa watakuwa wanaendelea kupata matibabu.
Jina langu mimi ni Dr. Mulokozi Lugakingira na ni daktari bingwa wa upasuaji kinywa, taya na meno ambayo tunaita oral and maxillofacial surgery. Nafanya kazi na ofisi zangu pale Marekani na niko wanaita board certified kufanya lolote lile linahusiana na kinywa na meno pale Marekani, lakini nashukuru kuwa hapa na madaktari bingwa wa Muhimbili ili tuweze kufanya hii shughuli na kuianzisha sasa kwenye mambo ya digital ya kutumia CT scan kupanga, yani kabla hata surgery haijaanza tunajua tutakatia wapi kwenye taya, tutalizungusha kiasi gani, tutaliplate wapi, yani kuweka vile vyuma. Na hata kabla hatujafanya surgery, yani nimeshamuonesha mgonjwa, tumeweza kumuonesha mgonjwa atakapoishia ni wapi. Kwa hiyo anajua kabisa ndio tumeanzia hapa na tunaishia hapa. Kwa hiyo inasaidia sana kazi. Na surgery yetu ni ndefu mno, lakini kwa kutumia hiyo teknolojia utajua kwamba inafanyika kisasa kabisa yani. Kwa hiyo nashukuru sana na ningependa kuwashukuru madaktari bingwa wote wa Muhimbili hapa, mkurugenzi Dr. Professor Janabi,